Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi za kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Na cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umeturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa sisi tunakuletea taarifa hizi. Leo kulikuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Polisi Tanzania wakiwakaribisha Singida Big Star. Mchezo huo umemalizika kwa Singida Big Star kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, na goli ambalo alilipata Singida Big Star siku ya leo limetoka kwa Meddie Kagere ambaye alilifunga dakika 22 ya kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Lakini kama kawaida ilivyo, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unapokuwa umemalizika na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unakuja kama ilivyo kawaida. Timu 16 tu ndizo ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2022 2023. Nitakusomea nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16 michezo ambayo wamecheza na alama ambazo wako nazo. Nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 20. Nafasi ya pili inashikwa na Simba Sports Club, wao wamecheza michezo 8 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tatu inashikwa na Azam Football Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 17. Nafasi ya nne inashikwa na Singida Big Star, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 17. Nafasi ya tano inashikwa na Mbeya City, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 15. Nafasi ya sita inashikwa na Namungo Football Club, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya saba inashikwa na Mtibwa Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 15. Nafasi ya nane inashikwa na Tanzania Prisons, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 13. Nafasi ya tisa inashikwa na KMC, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 10 inashikwa na Geita Gold, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 13. Nafasi ya 11 inashikwa na Kagera Sugar, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 12 ni Ruvu Shooting, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na alama 10. Nafasi ya 13 ni Coastal Union, wao wamecheza michezo 7 wakiwa na alama 8. Nafasi ya 14 ni Dodoma Jiji, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 6. Nafasi ya 15 ni Polisi Tanzania, wao wamecheza michezo 11 wakiwa na alama 6. Nafasi ya 16 na ya mwisho inashikwa na Ihefu Sports Club, wao wamecheza michezo 9 wakiwa na alama 5. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo wa leo wa Polisi Tanzania dhidi ya Singida Big Star kuwa umemalizika. Michezo ya ligi kuu mingine itakuja siku zijazo hapo mbeleni, na kama kawaida tutaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na hata ligi zingine ambazo zinaendelea huko ulimwenguni. Wewe unaweza ukaacha tu maoni yako hapo chini juu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, ambapo Singida Big Star wameweza kushika nafasi ya 4 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kumpiga Polisi Tanzania siku ya leo goli 1-0. Pia unaweza ukaacha maoni yako juu ya mwenendo wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Pia unaweza ukaacha maoni yako mengine juu ya Young Africans na Simba Sports Club ambapo wapo katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara waking'ang'ania hizi nafasi za juu mbili ambazo wanataka. Simba anataka kuchukua ubingwa na Young Africans anataka kutetea taji lake ambalo lilitoa misimu iliyomalizika. Pia nikukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.